Habari, hii ni Fantastic Agency Afya Tips, ni chaneli ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya yako. Na kwa siku ya leo tutajifunza kuhusiana na ugonjwa wa PID. Tutajifunza chanzo na mazingira hatarishi ambayo yanaweza kusababisha kupata ugonjwa huu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya hapo ni kuombe bonyeza subscribe button hapo chini, lakini pia usisahau kubofya hiyo kengele hapo iliyo kulia kwako ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya. Chanzo cha PID. Kuna bakteria wa aina nyingi wanaweza kusababisha PID, lakini maambukizi ya gonorea na chlamydia ndiyo yanaonekana zaidi. Bakteria hao huambukizika wakati wa tendo la ndoa linapofanyika bila kutumia kinga. Mara chache bakteria hawa huingia kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke pale ulinzi wa kwenye shingo ya kizazi cervix unapovurugwa. Hii inaweza kutokea mathalani wakati wa hedhi na baada ya kuzaa, mimba kuharibika au kutoa mimba. Mara chache sana bakteria hawa huweza kujipenyeza wakati kifaa chochote cha tiba kinapoingizwa kwenye nyumba ya uzazi.
Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini umenielewa. Mpaka wiki lijalo tutaendelea kujifunza na kuweza kujua vizuri kuhusiana na ugonjwa huu wa PID. Kwa leo niseme kwa heri, nikutakie mwendelezo bora pamoja na utendaji kazi bora katika Fantastic Agencies.